Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wanasemina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu wanasemina katika mfululizo wa vipindi vyetu, tukiwa bado tunaendelea kukumbushana mambo muhimu katika ibada ya saumu. Katika kipindi kilichopita tulimalizia kipengele katika saumu zilizo makuruhu. Tulitaja saumu za sunna, lakini pia tukataja saumu ambazo ni makuruhu. Leo kabla tujaingia kwenye maudhui ya leo, naomba tutanabahishe jambo moja kwamba Muislamu anatakiwa awe makini sana wakati anaingia kwenye ibada yoyote ile, ahakikishe kwamba anaitekeleza ibada hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani ibada ambayo itatekelezwa bila kufuata maagizo na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo itakuwa si ibada. Kwa hiyo vile vile katika ibada ya saum, Muislamu ahakikishe kwamba anaitekeleza ibada yake ya saumu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoielekeza. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kila tunachokifanya, tuhakikishe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza katika yale tunayoyafanya, na wala sio tunafanya kwa utashi wetu sisi wenyewe. Mtu unafanya tu unavyotaka bila kujali hapa Mtume kafundishaje. Ndugu yangu wana semina, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadri. Huu ni usiku ambao unajulikana kwamba ni usiku wa cheo, ndio hiyo Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Lakini ukisema tu Lailatul Qadri kwa lugha yake hiyo hiyo ya asili ya Kiarabu, kila Muislamu anajua Lailatul Qadri ni nini. Lakini Lailatul Qadri imeitwa Lailatul Qadri kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza hiyo Lailatul Qadri yenyewe. Naam. Na ameitukuza huo usiku kwa sababu ndio usiku ambao imeshuka hii Qur'ani tukufu. Lailatul Qadri ni usiku ambao Qur'ani hii tulionayo ndio usiku iliposhushwa Qur'ani hii, na kama wanavyotuambia wanaochuoni, ushukaji wa Qur'ani uko unagawanyika au uko aina mbili. Kuna ushukaji wa Qur'ani kutoka katika Lauhil Mahfudh kuja sehemu maalum, halafu kutoka hapo ndio inaanza kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa maelekezo ya Allah, kwa mujibu wa matukio yatakayotokea na vitu kama hivyo. Huu ndio ushukaji namba moja, ambao huu ndio unaozungumzwa kwamba Qur'ani imeshuka katika Lailatul Qadri. Lakini tunafahamu sote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya kwanza iliyoteremshwa kwake iliteremshwa akiwa katika Gharu Jabal Hira, ambayo ni suratu mwanzo wa suratu Iqra, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, suratul Alaq. Kwa hiyo inapoambiwa kwamba Qur'ani imeshuka katika Lailatul Qadri, na kusudiwa huu ushukaji namba moja ambao ni Qur'ani imeshuka kama ilivyo nzima kutoka Lauhul Mahfudh kuja katika mbingu ya dunia kwa ajili sasa ya Jibrili, sasa na akawa anamteremshia Mtume kidogo kidogo kama alivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Lailatul Qadri hii au usiku huu kama ulivyoelezwa na Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea ubora wake anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwamba huu usiku wa Lailatul Qadri ubora wake ni zaidi ya ubora wa miezi 1000. Kwa maana mtu anapofanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, basi ibada yake inakuwa bora hiyo aliyoifanya zaidi ya ibada mtu atakayoifanya katika miezi 1000. Huu ni ubora wa hali ya juu ambao kwa kusema kweli kila Muislamu anatakiwa kupambana kadiri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anaupata usiku huu. Usiku huu, moja katika ubora wake na mambo yake maalum ni kwamba malaika wanashuka kwa wingi sana katika usiku huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Usiku huu wanashuka malaika pamoja na Jibril kwa idhini ya Mola wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, kwa mujibu wa habari iliyopokewa kutoka kwa Abi Huraira, anazungumzia Lailatul Qadri ni usiku gani huo. Kiufupi ni kwamba Lailatul Qadri imefichwa, haijulikani ni usiku gani huo, na kufichwa kwake lengo lake na hikima yake ni kwamba Muislamu aweze kujitahidi kwa kutekeleza ibada katika kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kuweza kwanza kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia asijifunge na ibada ya wakati mmoja tu, usiku mmoja, bali afanye siku zote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonea huruma umati wake na kupendelea kheri umati wake, akawapunguzia yale masafa, akamwambia kwamba Lailatul Qadri itafuteni katika siku 10 za mwisho za Ramadhani. Kwa hiyo hapa tukapunguziwa msafara ule wa siku zote 30 zikabaki siku 10. Kwa hiyo kama utakuwa labda umekuwa mvivu kumi la kwanza, kumi la pili, basi kumi la tatu usiwe mvivu, kwa sababu ndani ya kumi la tatu ndio kuna Lailatul Qadri. Lakini pia kuna habari mbalimbali ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikionyesha kwamba kuna dalili kwamba kuna usiku fulani hivi Mtume kama vile ameuashiria, ambao ni usiku wa mwezi 27. Kama Abu Huraira alivyosema, Lailatul Qadri lailatu sabi'a au tasi'a wal 20. Lailatul Qadri ni usiku wa tarehe 27 Ramadhani au usiku wa tarehe 29 Ramadhani. Lakini ziko habari nyingine ambazo zimeonyesha kabisa ni 27, usiku wa kuamkia 27. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile kuupendelea kheri ummati wake. Na usiku huu kama tulivyoelezwa na Qur'ani, salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku huu ni amani tupu, kila kitu, hamna shari yoyote humu ndani, ni amani tupu kuanzia usiku mpaka kuingia alfajiri. Naam. Ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri kama tunavyoambiwa ni kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha yale makadirio ya mwaka mzima. Au anakadiria makadirio yale ya mwaka mzima. Fiha tuqaddaru makadiri sana. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Kwa hiyo ni usiku muhimu sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha ubora wa usiku huu na kuhimiza umati wake kuufanyia kazi, Mtume amesema, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule atakayesimama usiku huu wa Lailatul Qadri akiwa na imani kabisa na akatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Naam. Matendo ambayo yanahimizwa kuyafanya ndani ya Lailatul Qadri. Kwanza kabisa, Muislamu anahimizwa ndani ya Lailatul Qadri kufanya itikafu. Itikafu ni ibada maalum, na ibada yenyewe ni ya kukaa msikitini kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakaa humu msikitini, kwanza nia ile ya kukaa msikitini, unatia nia ya kukaa msikitini kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kutekeleza ibada ya itikafu. Kwa hiyo itikafu ni ibada ya kukaa msikitini. Kule kukaa msikitini tu ni ibada, lakini ibada lazima iwe na nia. Unaweza ukaenda msikitini ukakaa, lakini ikawa hauko kwenye itikafu kwa sababu hujatia nia. Kwa hiyo tia nia ya kukaa msikitini kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hapo utakuwa tayari umo ndani ya itikafu. Na itikafu hizi au ibada hii ya itikafu imesisitizwa sana katika kumi la mwisho, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilitumia sana kumi la mwisho ili yani kukaa itikafu bila kuacha hata siku moja. Na maneno ambayo yamepokelewa na Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu ya siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika mambo ambayo yanapendekezwa ni kusimama usiku huu wa Lailatul Qadri kwa kuswali, fanya ibada ya swala ndani ya usiku huo, kwa maana kwamba kwa sababu huwezi kujua ni usiku gani huo, basi zile siku zilizotajwa, zilizopendekezwa zile au zilizoashiriwa, jitahidi kuzisimama zile zote ikiwezekana. Hasa kumi la mwisho hili, hakikisha kwamba tarehe 21, usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 23, usiku wa tarehe 25, usiku wa tarehe 27, usiku wa tarehe 29, jitahidi masiku haya uwe unasimama usiku, acha uvivu ili kuitafuta Lailatul Qadri. Lakini pia kuomba dua ambayo Bibi Aisha alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomuuliza Mtume, kama mimi nitawafikishwa kuipata Lailatul Qadri, nitaiona Lailatul Qadri, niombe kitu gani? Mtume akamwambia, sema Allahumma inni afuun, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua ambayo Bibi Aisha alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisema ndani ya Lailatul Qadri, pale mtu atakapodhani kwamba hapa aliposimama Lailatul Qadri basi aiseme. Ndio maana Waislamu hii dua wanaisema sana karibu mwezi mzima wa Ramadhani. Yote hii ni kuitafuta hiyo Lailatul Qadri. Mtu ukiwa unasema hilo neno ikawa umeipata hapo, basi inshallah itakuwa kheri nyingi mtu amezipata. Lakini pia katika mambo ambayo yanapendekezwa katika usiku wa Lailatul Qadri ni mtu kuamsha watu wake wa nyumbani kufanya ibada ndani ya masiku 10 hayo. Alama za Lailatul Qadri. Wanasema wanawachuoni kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao hakuna joto wala hakuna baridi. Na haya yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni kuntu uritu lailatal qadri thumma nusituha. Asema Mtume anasema mimi nilionyeshwa Lailatul Qadri kisha nikasahaulishwa. Wa hiya fil ashril awakhir min lailatiha, nayo iko katika kumi la mwisho katika yale mausiku yake. Wa hiya lailatun talqa, ni usiku ambao yani usiku mwepesi unao kama unaotabasamu hivi. Balja la harra wala barida, hauna joto wala hauna baridi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaonyesha wafuasi wake kwamba katika kule kuwapendea kheri anajaribu kuwaonyesha kila kitu ili waweze kukijua. Lailatun talqa balja la harra wala barid. Namba mbili katika alama, anna shamsa takhruju fi sabihatiha baydaa la shuaa laha, yani asubuhi yake, asubuhi ya Lailatul Qadri jua linachomoza likiwa jeupe, halina miale, halina, si tunaita miale, si Kiswahili inaitwa miale halina ile miale ya kuunguza, ile linakuwa jeupe kabisa kama taa tu. Hiyo ni katika alama zake. Lakini kama utaisubiri hii, maana yake Lailatul Qadri itakuwa imeisha, kwa sababu hii ni asubuhi baada ya Lailatul Qadri.
Baadhi ya maelekezo kwa Waislamu, Muislamu anatakiwa akithirishe katika siku 10 hizi za mwisho kufanya aina mbalimbali za taa, amtii Mwenyezi Mungu, afanye ibada mbalimbali kwa sababu kufanya ibada ndani ya usiku huu kuna kufanya hiyo ibada uliyoifanya ni zaidi ya ibada iliyofanywa miezi 1000. Kwa maana ukisoma Qur'ani basi thawabu utakazozipata ni zaidi ya mtu atakayesoma Qur'ani miezi 1000. Ukiswali rakaa mbili, thawabu za rakaa mbili hizo ni zaidi ya thawabu za mtu atakayeswali rakaa mbili kwa muda wa miezi 1000. Kwa hiyo kila utakachokifanya ndani ya usiku, ukitoa sadaka, kila utakachokifanya ni zaidi ya miezi 1000. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kufanya taa mbalimbali, lakini pia Muislamu asipoteze wakati katika usiku huo. Lakini ni vizuri kuanzia zile siku 10 zote usipoteze wakati, kwa sababu huu ni msimu wa kheri, ni msimu ambao una mambo mengi ya kheri ambayo Muislamu anatakiwa kuzipata kheri hizo. Kwa hiyo kukaa na kuanza kupoteza muda kucheza karata, kucheza bao, kucheza sijui dhumna, huu ni kupoteza muda usiokuwa na sababu, muda wa thamani kabisa. Muda wa Lailatul Qadri unaupoteza ukicheza karata. Usiku wa Lailatul Qadri unaupoteza kwa kucheza dhumna. Hii ni hasara kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Tujitahidi na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi haya tunayozungumza. Naam, baada ya kumaliza Lailatul Qadri, sasa kuna ibada ya itikafu. Tumegusa hapo kwamba Muislamu anatakiwa katika ibada ambazo anatakiwa kuzifanya ndani ya usiku wa Lailatul Qadri au ndani ya siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukaa itikafu. Itikafu ni mtu kujilazimisha kubaki msikitini na kuifunga nafsi yake kubaki humo ndani ya msikiti. Na katika sheria wanasema kwamba itikafu ni kubaki msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unabaki msikitini kwa nia ya kubaki msikitini na kwa ajili, yani ubakiji huo ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi zake. Ibada ya itikafu ni ibada ambayo ipo katika sheria ya Kiislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoona kwamba alikuwa kwa mujibu wa maelezo yaliyopokelewa kutoka kwa Bibi Aisha, Mtume alikuwa akikaa itikafu siku 10 za mwisho wa Ramadhani mpaka alipoaga dunia hii. Na itikafu hii ni ibada ya Waislamu wakati wetu huu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata kabla, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, waahidina ila Ibrahima wa Ismail an tahhira baiti litaifina wal akifina waruk'i sujud, kwamba aya hii inaonyesha kwamba Ibrahim na Ismail wamepewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala waitoharishe ile nyumba tukufu kwa ajili ya watu watakaokaa itikafu na watakao swali. Kwa hiyo itikafu ilikuwepo hata wakati wa Ibrahim na baada ya Ibrahim, hata kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya hukumu ya itikafu ni sunna, lakini ni sunna kila wakati, lakini katika mwezi mtukufu Ramadhani na siku 10 za mwisho zile imesisitizwa zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu kuifanya itikafu katika siku 10 za mwisho. Sharti za itikafu ili mtu aitwe amekaa itikafu, kwanza ni kutia nia ya ibada hiyo ya itikafu. Ananuia kubaki msikitini kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, hakika amali zote huzingatiwa nia. Kwa hiyo kubaki msikitini kwa ambao ubakiji wa kiibada lazima uwe na nia, na ndio huo unaitwa itikafu. Kwa hiyo tia nia ya itikafu. Na baadhi ya watu wanadhani kwamba itikafu ni vikao au mikutano inayofanyika misikitini. Kwa maana mtu uweza ukamkuta mtu hatii nia ya itikafu, hakai itikafu mpaka apelekewe barua au apelekewe mwaliko kwamba leo kuna itikafu, ndio mtu anaenda kwenye itikafu. Na wakati mwingine kwa bahati mbaya mtu anaweza akaenda hata asitie nia ya itikafu, akaenda tu akakaa akahudhuria basi.
Akahudhuria kheri zinazofanyika pale, lakini akajisahau kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya ibada, na ile ibada ya itikafu anahitajika kutia nia, moyo wake lazima ukusudie kule kubaki msikitini kwa ajili ya ibada. Hili ni jambo ambalo Waislamu wanatakiwa kuwa nalo makini. Hata ukialikwa kwamba kuna itikafu, wewe ukifika msikitini tia nia ya itikafu sasa. Lakini katika masharti yake itikafu inatakiwa kuwa msikitini, msikiti ambao unaswaliwa jamaa. Sio kama baadhi ya watu wanavyosema kwamba itikafu ni katika misikiti mitatu tu peke yake. Hapana. Itikafu ni msikiti wowote unaoswaliwa jamaa. Msikiti kama hauna jamaa, Muislamu hatakiwi kukaa itikafu kwa sababu atakosa jamaa. Kwa hiyo itikafu haiswihi nje ya msikiti. Kuna baadhi ya watu maustadhi wetu mitaani humu utakuta wanaita wanafunzi wao na baadhi ya wazazi labda wanakaa itikafu madrasa, hasa ule usiku wa Lailatul Qadri watu wanakaa itikafu madrasa. Hakuna itikafu ya madrasa, itikafu ni msikitini, na hakuna sababu ya kuwafanya watu wakeshe madrasa au nje ya msikiti eti wanaitafuta Lailatul Qadri, unawakeshesa nje ya msikiti. Hapana, wachukue kama unataka kuwasaidia ili wakeshe kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri, basi wachukue wapeleke msikitini, watie nia ya itikafu ili watekeleze ibada ya itikafu hiyo wakiwa msikitini, na ili kuipata Lailatul Qadri wakiwa msikitini. Na mwanamme ndio hatakiwi kukaa itikafu katika msikiti ambao hauna jamaa, lakini mwanamke msikiti wowote hata kama hauna jamaa, mwanamke anaruhusiwa kukaa itikafu kwa sababu yeye hana sharti la kuswali Ijumaa au jamaa. Muda wa itikafu ni kwanza sharti la tatu ni tahara. Muislam lazima awe ana tahara wakati anatia nia hiyo ya kukaa ya kubaki msikitini. Itikafu ya mtu mwenye janaba haisihi kwa sababu una janaba huruhusiwi kukaa msikitini, lakini pia mwenye hedhi na mwenye nifasi, kwa sababu wote hawa hawaruhusiwi kukaa msikitini. Lakini kufunga sio sharti ya itikafu, kwamba kuna watu wengine mtu aweza akawa na udhuru wa kisheria ambao unamzuia kufunga, lakini akaona kwamba hawezi kukaa itikafu kwa sababu yeye hajafunga. Hapana, itikafu si sharti lake kufunga. Lakini pia muda wa kukaa itikafu ni muda mfupi, lahdha, muda mdogo. Fi ayi yawmi wa bi ayi mudda, itikafu inasihi siku yoyote na kwa muda wowote. Illa anna al-afdal alla yaqilla al-itikafu an yawmin wa layla, bora itikafu isipungue masaa 24. Hii ndio bora. Piga masaa 24 yako umemaliza. Lakini unaweza kukaa itikafu masaa mawili, unaweza kukaa itikafu masaa matatu. Na Waislamu wa wanaume ambao wanahudhuria misikitini ni bora kama unafika mapema msikitini, nuia itikafu. Umekwenda kwa ajili ya swala ya dhuhuri, nuia itikafu, unapata thawabu za itikafu, unapata thawabu za kuswali ya dhuhuri. Na siku zote, sio Ramadhani tu. Ramadhani ni inasisitizwa, lakini hata nje ya Ramadhani inaruhusiwa. Itikafu bora katika siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyoeleza. Hikma ya itikafu ni mtu kujiepusha na dunia na kujishughulisha na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuna mambo mengi sana tushughulisha duniani. Tunahangaika, unakwenda msikitini mara moja unaswali, unatoka, unapambana dunia. Upate kipindi kidogo ambacho utakuwa unaiacha kabisa dunia wewe na Mola wako. Ndio hikma ya kukaa itikafu. Lakini kuna mambo ambayo yanaruhusiwa kufanyika ndani ya itikafu. Kutoka msikitini kwa jambo ambalo ni lazima, kwa sababu ukitoka bila ulazima itikafu yako inakuwa imeishia hapo. Lakini ukitoka kwa jambo ambalo ni la lazima, kama vile kula, kunywa, kwenda haja, kama vyoo viko nje ya msikiti, basi inaruhusiwa na itikafu yako itakuwa bado inaendelea. Katika jambo ambalo linaruhusiwa, kuchana nywele zako, kama utakuwa uko ndani ya msikiti humo umeoga, Lakini vile vile kuzungumza na watu mambo ambayo yana faida, lakini pia kutembelewa na ndugu, yayo yote ni mambo ambayo yanaruhusiwa. Muda umetuishia, lakini tumalizie kipengele cha mambo ambayo yanaharibu itikafu: kutoka msikitini bila sababu. Jambo la pili, kufanya tendo la ndoa. Ikitokea kwamba mtu imetokea bahati mbaya amevurugikiwa, akaenda akatoka akaenda nyumbani kwake akafanya tendo la ndoa, itikafu itakuwa imeharibika. Kwa mfano, mtu ameenda nyumbani kwa haja ambayo inamruhusu kutoka kwa mujibu wa itikafu, lakini alipofika nyumbani akafanya tendo la ndoa na mkewe, itikafu itakuwa imekatika. Lakini pia kitendo cha kuazimia tu kwenye nia yako, ukatia nia ya kukata itikafu, nayo itikafu itakuwa imekatika. Lakini pia anekaa itikafu hana sababu ya kwenda kumtembelea mgonjwa wala kwenda kushuhudia janaza, na atabaki tu katika itikafu yake akiendelea na ibada zake. Na hapa ndio mwisho wa somo letu hili, na huu ndio mwisho wa semina yetu hii insha Allah. Kitabu cha yani semina yetu kuhusu somo imefika mwisho. Jambo lililobaki ni zakatul fitri. Inshallah tukipata muda tutaweza kulizungumza japo kwa ufupi, ili iwe faida kwa wanasemina kulijua jambo hili la zakatul fitri, ili nao waweze kulitekeleza kama ambavyo Waislamu wengine walitekeleza. Allah atupe taufiki kufanya kazi tuliyozungumza. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.